Kwa kikosi jinsi kilivyokuwa kina ubora mkubwa, endapo msipochukua kombe, kuna namna yoyote hali ya hewa inaweza kachafuka ndani ya klabu?
Hakuna hali yoyote ya hewa itakayochafuka kwa sababu tunajua mchezo wa mpira au ukiwa kwenye ushindani, mbio zako ndo zitakazoamua. Either umevaa training shoes au umevaa njumu. Kwa hiyo sisi tunawaambia mbio zetu ndo zitakazoamua. Hakuna anaweza kutupangia. Alafu Young Africa tumeshavuka kwamba tukikosa kitu fulani tunalaumiana. Na wakumbusha mechi ambayo tunafungwa na EF Mbeya. Hakuna mwana Yanga uliomsikia kasimama mbele ya maiki kalalamika kwamba tumepoteza. Yaani tumeshapevuka, akili zetu hazipo tena kwenye kugombana. Yeah.
Bana, watani zenu wamemaliza pre-season, wameshinda mechi zote tatu. Nyinyi mmemaliza pre-season, mmeshinda mechi mbili, mmefungwa moja. Wanasema tarehe 8 ni lazima mfungwe, ubaya ubwela.
Unaaminije wameshinda hizo?
Si wamecheza, wameziposti zote, licha ya kwamba mechi zao sijakuwa live, ila wameshinda mechi zao zote tatu.
Siwezi kuongelea kitu ambacho ni invisible. Yeah, siwezi kuongelea invisible games. Ukiangalia Young Africa ukiniambia nikuelezee mechi waliocheza dhidi ya Kaizer Chiefs, nitaielezea. Mimi siwezi kuongelea kitu ambacho ni invisible.
Kwa tarehe 8 unasemaje? Wamesema lazima wawafunge, wanarudisha ubaya.
Tarehe 8 ni pauka pakawa. Yaani wakubali wakatae. Inshallah tuombe heri, tarehe 8 ni mbali, lakini kwa uwezo wa majaliwa Mwenyezi Mungu tutafika. Yaani jezi zetu tunamshukuru Sheria Ngoi ameenda kuweka msisitizo. Kwa nikaweka 5. Lakini kwa sababu ni tarehe 8 itakuwa ni 8-8. Tunamwomba Gamondi afanye 8 iendelee.
Shukrani sana.
TV3. TV3. Game on.